Bana, leo hii nimeamini ule msemo unaosema kwamba kamwe usimdharau usiyemjua, na unajua unakumbuka vizuri kabisa namna ambavyo Tanzania walimwongelea maneno mengi sana dada wakazi wa Nandy, na kikweli hadi yeye alisema kwamba alikuwa anaona haya maneno na alikuwa hajisikii vizuri kabisa kutokana na matusi na maneno makali kabisa ambayo alikuwa anapokea. Watu wengi walikuwa wanamcheka muonekano wake na mambo kama hayo. Kumbe alikuwa ni mwanamke mrembo sana ambaye alijificha, na leo hii kwa mara ya kwanza kabisa tumeona urembo wa huyu dada, urembo wa dada wakazi wa Nandy, na kila mmoja anasema mbona ukimtazama kwa makini kabisa huyu dada ana uzuri uliopita kiasi. Sasa moja kwa moja leo hii kuna jambo ambalo limegundulika. Leo hii ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya huyu dada wakazi wa Nandy ambayo anaitwa Memo Nandy, hilo ndo jina ambalo anatumia Instagram. Na ukichukua picha mbalimbali za mpenzi wa Jux, unajua Jux ni mtu ambaye anachaguaga wanawake wazuri sana, ni mtu ambaye ana jicho la kuchagua wanawake wazuri sana, vitu kama hivyo. Na of course kama unakumbuka vizuri, mwanzoni alikuwa na Vanessa Mdee, baadaye moja kwa moja akaja na dada moja anaitwa Karen Bunji, na baada ya hapo amekuja kwa huyu dada Mnigeria anaitwa Priscilla. Sasa leo hii ukitazama picha za Priscilla na moja kwa moja ukija kutazama picha za huyu dada wakazi wa Nandy, ni kama mtu na pacha wake. Kumbe Jux level zake hizo, utaona namna ambavyo Jux anajua kuchagua mademu wakali kabisa na vitu kama hivyo. Ndio maana watu wengi wanasema leo hii kumbe dada wakazi wa Nandy anaweza kuwa level ya Jux, ni vile tu ambavyo alikuwa bado hajajua kujiweka vizuri na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi watu wengi wanasema Nandy itabidi ukae makini sana huyu dada, kwa sababu watu wengi wameona namna alivyo mzuri na vitu kama hivyo. Basi kuna macho ya tamaa, basi moja kwa moja yataweza kuanza kumfuatilia huyu dada. Kiukweli hata mimi hapa leo hii nikipata chance ya kutoka au ya kuanzisha mahusiano na dada wa kazi wa Nandy, niko tayari. Ni mwanamke ambaye anaonekana kabisa ni mtu anajielewa, yuko smart na anaonekana kabisa ni wife material. Bana, hapo chini ambio unampa asilimia ngapi dada wa kazi wa Nandy baada tu ya kuonekana rasmi kabisa katika muonekano wa kupendeza wa kujiremba, na kila mmoja anasema kweli duniani hakuna mtu mbaya. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.